Mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang alikamatwa katika mahakama ya Milimani alipokuwa akielekea kotini kikazi, hatia yake ikiwa kujitokeza katika bustani ya Uhuru akivalia mavazi rasmi ya wakili katika sherehe ya uapishaji. Moja kwa moja Kajwang akafikishwa katika afisi za upelelezi jijini Nairobi, lakini wafuasi wakifika kufuatilia matukio, maafisa wa polisi wakilazimika kuwatawanya kwa gesi ya kutoa machozi. Waziri Fred Matiang'i akisema wote waliopanga hafla hiyo ambayo ameitaja kama mbinu ya kupindua serikali wanasakwa, wachunguzwe na kushtakiwa.
That we will arrest them, those we need to arrest, and we will take them before a judge or before a magistrate, and we will both go there for the law to be interpreted for us.
Matiang'i akitaja hafla ya kiapo ya hapo jana kama njama ya kuzua vurugu nchini kupitia kundi lililoharamishwa la NRM ambalo ni tawi la muungano wa NASA.
It is a group of individuals intended to incite members of the public against a constitutionally instituted government.
Haya yanajiri huku maafisa wa usalama wa baadhi ya wabunge wa muungano wa NASA hasa waliohudhuria hafla ya kiapo wakiondolewa. Baadhi yao ni Gladys Wanga wa Homa Bay, Millie Odhiambo wa Suba Kaskazini na kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi. Matiang'i akisema maafisa wa usalama waliondolewa katika bustani ya Uhuru hapo jana asubuhi ili kuzuia maafa.
I am so grateful to God that that did not happen, because a massacre of catastrophic proportions was going to happen. The intention was that it happens and it's blamed on the police.
Sam Gituku, Citizen, Nipashe.